Ya. Okay, nakushukuru sana brother Alpha kwa ufafanuzi wa kutosha kabisa. Unadhani sasa tunaendelea kupata full information baadhi ya vitu. Dr. Wilbrod Slaa, shikamoo mzee, karibu.
Moderator, nakushukuru. Nimefuatilia kidogo sana leo. Nilikuwa naingia na inawezekana ni sina picha kamili, lakini kinachojadiliwa ni jambo zito, ni jambo ambalo kila Mtanzania mwenye nia na mapenzi mema na taifa lake hawezi kuliachia. Kama kuna kitu kinahitaji
I am my mother.
kuwaunganisha Watanzania ni jambo kama hili, kwa sababu rasilimali za taifa ni zetu sisi sote. Taifa ni taifa, viongozi wana majukumu ya kusimamia rasilimali tulizowakabidhi, lakini rasilimali ni kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo nashukuru kwa hiki kidogo ambacho nimekisikia, kimechangiwa na wale wachache niliwasikia, lakini najua mjadala umeanza mapema sana na sikushiriki. Kwa hiyo kama kuna kitu nitarudia, naomba msamaha. Kwa kuanzia niseme kwanza ni kweli mtu yeyote unapokuwa na mali yako nyumbani kwenu, mtoto anaona lori linaingia katika eneo la nyumbani kwenu limefunikwa funikwa, yule mtoto baadaye anaona ile lori limetoka kimya kimya, na labda wakati lori linaingia wamefukuzwa wakae mbali ili wasione kinachopakiwa. Kwa vyovyote vile atakuwa na hamu ya kutaka kujua ni nini kilikuwa ndani ya ile lori na kwa nini familia hawakushirikishwa, kwa nini kimeondoka kimya kimya. Taifa ni sawa na familia, raia ni sawa na watoto kwenye nyumba, wote ni binadamu, wana ujuvi wa kawaida ambao Mungu ametuumbia kwamba hisia ni sehemu ya lazima ya binadamu. Kama mtu apewi taarifa sahihi ya kinachotendeka, atakuwa na wasiwasi vivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kinachofanyika na mjadala unaofanyika ni mjadala mzuri, ni mjadala unaohamasisha Watanzania kujiona ni sehemu ya umiliki wa rasilimali za taifa, na wala mtu yeyote hawezi kuhoji kwa nini mnahoji jambo kama hilo ndani ya nchi, ni mali ya nchi, na hiyo ni jukumu kusimamia mali za nchi ni jukumu la kikatiba. Katiba yetu, sikumbuki sasa hivi ibara, katiba yetu inatamka kabisa kila moja, kila Mtanzania. Katiba ya sasa hiyo hiyo ambayo tunaiona haijakamilika na ni mbovu, inatamka kila raia achukue jukumu la kusimamia rasilimali za taifa kwa sababu ni zetu sote. Ningependa kuanzia na hilo ili anayetaka kuuliza kwa nini mnahoji ajue kwamba kuhoji ni wajibu wa kila Mtanzania. Sasa ni muhimu kama nilivyoanza na mfano wa familia, kama taarifa sahihi haitolewi na baba na mama, hatimaye watoto wanapata fursa ya kufikiria kile ambacho wanataka kufikiria. Mwingine atafikiria upotofu, mwingine atapatapata, atafikiria kwa kukisia labda kwa karibu zaidi. Mwingine ambaye hana ubunifu mkubwa hawezi kuifikiria ni kitu gani. Kwa hiyo inaweza ikapotosha, ikajenga hata chuki zaidi katika familia.
watu ndani ya familia wakaanza kufarakana. Kukosekana kwa taarifa sahihi kwa jambo lolote lenye sura ya rasilimali katika nchi ni chanzo kikubwa cha kufarakanisha jamii, na ningependa serikali ifahamu hilo. Jambo lolote ambalo haliweki hadharani, jambo lolote ambalo hata lingekuwa la siri, kuna namna ya
I wanna feel more feelings just like this.
likifumbwa fumbwa, likifichwa fichwa, matokeo yake ni upotoshwaji, jamii itagawanyika, jamii itaparanganyika, na baadaye ndio inajenga hisia hata kama si za kweli, za wizi, za ubadhirifu, za upotefu wa mali yetu, za kuhujumiwa mali zetu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo utoaji wa taarifa sahihi ni msingi wa kujenga jamii yenye mshikamano katika taifa, jamii yenye uwajibikaji. Na nakumbuka sina hakika kama baadaye ilikuja kwenye sheria, lakini nakumbuka maafisa habari wa serikali na wa taasisi za serikali, moja ya jukumu lao kubwa ni kutoa taarifa sahihi kwa umma. Moja ya jukumu la maafisa habari, na wanalipwa mshahara marupurupu kwa kodi ya Watanzania ili waweze kupeleka taarifa sahihi kuondoa upotoshwaji. Sasa kama kuna kitu kinajadiliwa na umma, jamii imeshaanza kuwa na wasiwasi. Mimi naamini ni muhimu sana serikali kupitia vyombo vyake itoe taarifa haraka iwezekanavyo kuondoa changamoto hizi ambazo zinasababishwa kwa ukosefu tu wa taarifa. Alafu baadaye tunalalamika kwamba jamii yetu inapenda umbea, jamii yetu inapenda propaganda, jamii inapenda. Kumbe sababu kubwa ni usiri usio wa lazima unaosababishwa labda na vyombo vya serikali au na serikali katika ujumla wake. Naomba nitumie uzoefu. Mimi nafikiri kwa vyovyote hapa tulipofika ni mahali pazuri. Ni pazuri kwa sababu naamini ndege huwezi kuiweka kwenye mfuko wa suruali. Unaweza kuweka shilingi hata milioni 1 ukatumbukiza kwenye mfuko ukaibana bana ukaificha. Lakini ndege hata ingekuwa ndege ya abiria 6 huwezi kuweka mfukoni. Sembuse ndege inayobeba matani kama tulivyoelezwa hapa juu, naona kwenye attachment pale kuna picha ya ndege na kuna takwimu za inabeba uzito gani, inakwenda umbali kiasi gani, kama unabeba vitu virefu urefu wake ni kiasi gani. Kwa hiyo kwa mtu anayefikiria kama twiga anaweza kuingia, akipiga hesabu akaenda kuangalia kwenye Google twiga wa kawaida ni futi ngapi kwa wake refu, ataangalia je, twiga anaweza kuingia kwenye hiyo ndege au hapana. Sasa kwa kuwa taarifa hizi ziko, nina hakika ni kwa sababu ndege huwezi kuweka mfukoni, itakuwa imekwenda imeingia uwanjani, watu wameshangaa ukubwa wake, wameiangalia, mwingine akaipiga picha akaipeleka hadharani kwenye mitandao kwa nia njema au kwa nia ya kufikiria kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida kinaendelea. Nia yoyote ile, picha imefika kwa Watanzania, kwa jamii. Ni lazima serikali ione kwamba jamii imepata taharuki, ina jukumu la kutoa taarifa sahihi kwa umati huu. Kitu kibaya ni pale ambapo serikali sasa inapokaa kimya, inasubiri wananchi kutengeneza majibu vichwani mwao, majibu ambayo ina hakika kwa sababu hakuna taarifa ya serikali yatakuwa ya kila aina, ikiwemo ya kufikiria kwamba serikali imeingia kwenye uhujumu. Sasa saa hizi naona mpaka rais anafikiriwa kwamba alikuwa kwenye nchi fulani huko Uarabuni. Hiyo ndege inasemekana imetokea Uarabuni.
Tayari umeshaachia kwa kutokutoa taarifa, rahisi kuanza kufikiriwa vibaya, rahisi kuanza kuchafuliwa. Huwezi kuwasema hao wanaofikiria hivyo kwamba ni wabaya kwa sababu serikali haikutoa wake wa kutoa taarifa sahihi ili isitengeneze taharuki katika jamii. Sasa nimesema nitatumia uzoefu. Wakati tunazungumza masuala ya EPA, wakati tuliingia kwenye mgogoro mkubwa sana wa EPA, ambayo ni fedha zile zilizochukuliwa kinyemela ndani ya benki. Nataka kwanza niwaambie, na nimesema mara nyingi nairudia, taarifa za kwanza tulizopata tulipata kwa raia wema ndani ya benki yenyewe, na walioleta taarifa ni watu waliosema hatutaki kuwa sehemu ya dhambi. Naomba nitumie neno hilo hilo. Walituambia tunakuletea Dr. Slaa, tunajua kwamba mna nia njema ya kutetea, mna nia njema ya kutetea maslahi ya taifa. Tunakuletea kwa sababu tunajua hamwezi kuhongeka. Kwa kuwa hamwezi kuhongeka, tunakuletea. Na naomba niwahakikishie kitu ambacho wengi mtashangaa. Nimeletewa nyaraka hizo zote kuanzia 2007 na mtu ambaye simfahamu, sijamwona sura, na kwa hatua ya kwanza nilikuwa nachukua taarifa hizo kwa tahadhari kubwa ili nisije nikapotosha. Nilikuwa naenda kufanya utafiti wangu kwa njia zingine, baada ya kuletewa taarifa naenda kufanya utafiti kwa njia zingine na kwenda kuthibitisha na kwenda hadharani kuitoa ile taarifa, ikiwa ni pamoja na folio ya benki, yaani ukurasa wa benki ambao mhusika mkubwa ameidhinisha, mhusika wa pili ameidhinisha, kabusi wa tatu ameidhinisha. Bahati nzuri mpaka leo nadhani kwa wale wanaokumbuka, nilikuwa nataja baadhi ya peji kwenye makabrasha ya benki, kwa mfano ukurasa wa 25, ukurasa wa 35, ukurasa wa 37, ukurasa wa 48. Nilitaja hizo kurasa na zimeganda kwenye kichwa changu mpaka leo haziondoki, zile ambazo zilisainiwa na Gavana Balali, na serikali ikashindwa kutoa majibu. Sasa nimetoa mfano huo kuonyesha mambo mawili muhimu sana. Sisi sote wa Tanzania katika nafasi zetu mbalimbali, unaweza kuwa ofisi fulani ya serikali, unaweza kuwa uwanja wa taifa, unaweza kuwa uwanja wa ndege, unaweza kuwa benki kuu, unaweza kuwa taasisi ya serikali. Hakuna wizi unaoruhusiwa ndani ya chombo chochote cha serikali. Mnaapishwa mnapoingia kwenye hizo nafasi, wanahakikishiwa kwamba wanalipwa mishahara mikubwa ili walinde uadilifu na uaminifu kwenye hizo nafasi, na kwa maana hiyo wanaaminika kwamba chochote watakachofanya ni kwa maslahi ya taifa. Inapofika kwamba maslahi ya taifa hayakulindwa, la kwanza hukuwa mwaminifu wewe mwenyewe ulioko pale, na hasa unapofika mahali unaficha kwamba wizi unatokea, jambo bovu linafanyika chini ya usimamizi wako, na wewe unashiriki kuficha, wewe ni mbovu, wewe ni mbaya sawa na aliyeiba. Uliyeko kwenye nafasi unayeficha uwizi, unaoficha jambo ovu, wewe huna tofauti. Na ndio maana naendelea kuwashukuru wale waliokuwa na nia njema wakatuletea ule uwizi mkubwa sana pale Benki Kuu, masuala ya EPA yale, na wakatupa taarifa. Na kwa wale watakaokumbuka, wanakumbuka wakati natoa taarifa ndani ya ukumbi wa Bunge, Bwana Philip Marmo aliyekuwa chief whip wa serikali, chief whip wa serikali Alinipiga point of order, anasema Dr. Slaa, unachosema unapotosha, hizo ni siri za serikali, tutakukamata. Na bila kumumunya maneno nikamjibu ndani ya ukumbi wa bunge, Philip Marmo, wewe na mawaziri wenzako mnaohusika na haya mambo ambayo unasema ni siri ya serikali, nyie ndio tutatangulia kuwakamata, kwa sababu ndani ya kabati ya serikali hapapaswi kuwa na uwizi. Philip Marmo alifunga mdomo hakuendelea kuongea tena tokea pale, na sisi nyaraka tukazitoa mpaka mnakumbuka tulienda Mwembe Yanga kwa sababu tulijua kwamba Watanzania wote wanapaswa kujua. Uzuri ni kwamba tulifanya utafiti, kapandishwa kwenye ndege, na hiyo nayo tutajua. Kwa hiyo Watanzania msiwe na uoga mnaposimamia ukweli, lakini inahitaji tushikamane wote kwa pamoja. Sasa kwa sababu sikia yale mengine katika hatua hii, naomba mchango wangu itoshe hapo. Niseme kwamba taifa linahitaji kupiga kelele na hakuna mwenye wajibu wala serikali wala nani wa kutuzuia, kwa sababu ni haki yetu kikatiba kupata taarifa. Haki ya taarifa ni haki ya kikatiba. Haki ya taarifa ni haki ya kikatiba. Kama ni haki ya kikatiba, yeyote ambaye ana jukumu la kutoa taarifa kuhusu jambo hilo anawajibika. Kama huyo hakuwajibika, basi mkubwa wa nchi ni lazima afike mahali taarifa sahihi itolewe, nini kilikuwa kimeletwa, nini kimehamishwa na ndege hiyo ambayo inatia wasiwasi katika taifa yetu. Moderator, naomba nimalizie hapo kwa sababu ninaweza kurudia mambo ambayo mlikwisha kuyazungumza. Nakushukuru sana, asante sana.
Tuwekea msingi